Tanzania Film Festival Award 2021.
Ukomile tanga tanga kitu kitu tukoneke akwisa akwisa kila nakuja huko the Green City Mbeya, nakuja huko akina Lusekelo, akina Mwalusamba, akina Mwakipesile, Mwakalinga, nakuja huko Mbeya. Sasa hivi niko wapi? Makambako. Na penye hapo unasemaje? Kamwene. Unaitwaje? Uliko tuna makazi. Bend down. Yeah, this is okay. What's slow right now? We're in Makambako. Yes, I do like here bagia. Bagia ya kunde ndio mimi napendaga sana. So right now tuko hapa kama 40 minutes and the guards will be going over there, the Green City Mbeya, kwa ajili ya tuzo za filamu. We thank God for this situation. We thank God for this fursa na pia vile vile tunawashukuru Wizara ya Utamaduni na Michezo. Yes, we thank God pia vile vile kwa ajili ya mama yetu ametambua mchango, kwa sababu hii kitu tulikuwa hatujaifanyiwa katika wizara yetu ya utamaduni na michezo. Watu fungu kama hilo walikuwa wakipiga wakinunua madem zao viti, wakiwanunulia vitara in those days, lakini right now tuna uongozi uliokuwa sanifu, thibitisho safi, makini kwamba fungu linatoka na wasanii kweli tunalila ule mkate wa fungu letu tunafanyia kazi, ndio kama right now. Lakini tujiulize, kitambo hiyo hii fungu hili la tuzo za filamu lishakufaga, watu walikuwa wanafanya nini pesa? Hatujui. Sana sana kuweka familia zao bora, kujiongezea ma PX wenyewe. Wakikutana na sisi wasanii wanatudharau, hatuna akili Byron, hatujitambui, hatujielewi. Kumbe yeye yuko pale amekalia kile kiti anakula pesa zetu, umeelewa? Bila kutujali. Hapo watu sio mambo wajinga wajinga. But right now tumekomboka, tuko na mkombozi wetu, president wetu Mama Samia, mwanamke wa nguvu zaidi, na pia vile vile tuna kijana mtanashati, minister wetu, yani waziri wetu, katibu mkuu Abbas Doctor, and there is a doctor mwingine pale post, there is Shangoma and another people. Much respect for this situation, tuendelee nayo, lakini hapo kwenye mfuko wa utamaduni hapo ndio napataka sana. Mama ametenga B1 na milioni 800, so we need that money to do our project, but tunajua iko safi na iko kwenye mikono salama na tutazitumia. Kombozi la wasanii ndio hili sasa.
Haya mzee, tueleze Mbeya, unawaambiaje Mbeya, wakae mkoa gani Mbeya huko?
Kutoka Zanzibar. Mwanangu Mbeya waambia ambao mko nakula yani. Mimi mzee Korogo mchongo mgesta na nyumba na pamoja Mbeya. Yaani utalii Mwanzalo useme bwana.
Handsome boy kutoka Zanzibar. Handsome boy akajengwa, wajipange huko Zanzibar, Tanzania Festival.
Sio masiala, yani Mama Samia yani ile ile, yani sio. Na mimi naandaa kitupo kwa sababu Mama Samia nitaimba kwa ajili yake.
Watu wa Mbeya mkae mkao wa kula, tuko njiani, tumeshakaribia, bado masaa matatu hivi manne tutakuwa mkoani Mbeya, mambo yatakuwa show show kama mnavyojua. Yani Goma mechi imehamishwa kutoka uwanja nyumbani, Goma inachezwa uwanja wa ugenini. Kwa show show, tumejiandaa, tuko kamili kamili gado kabisa. Nawaambia wakazi, assalamu alaikum, assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Wakazi wa Mbeya, wakazi wa Mbeya, jambo letu lile linakuja kufanyika. Sisi tuko njiani sasa hivi hapa, tuko Makambako. Makambako ni karibu sana na Mbeya, kwa hiyo time yoyote tutakuwa tumefika Mbeya. Ndugu zangu watu wa Mbeya, mjumuike nasi katika tuzo ambazo zinakuja kutolewa hapo katika mji wa Mbeya. Karibuni sana, mje kwa wingi ili mfaidike na mambo kama haya. Asante sana.
Wakazi wa mkoa wa Mbeya tena.
Haya, wakazi wa Mbeya, tunakuja Mbeya kwenye Film Award. Mimi naitwa Kimela Samuel Bila au MC Dr. Kim, natokea Dar es Salaam, shirikisho la sanaa za maonyesho. Tumeunganisha nguvu pamoja na shirikisho la filamu Tanzania kuja kufanya Mbeya nako ijulikane, Mbeya itanuke, filamu Mbeya nako ionekane. Tusubirini kuja tuifanye Mbeya ichangamke, Mbeya ionekane mji sasa, badala imekuwa jiji sasa, tunakuja kuchangamsha zaidi, na msishangae mwakani tukaleta masuala ya ngoma za asili Tamasha la ngoma za asili Mbeya tena mtupokee. Mkuu wa mkoa, jiandae kwa mwakani tena kwa tamasha la ngoma za asili. Asante.
Hai Mbeya, Dr. Almasi hapa. Niko na wenzangu tunakuja Mbeya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kushiriki katika tuzo za filamu kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya uhuru wa Tanzania. Na kongole zimwendee mama yetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hili jambo halijawahi kutokea. Mama umeacha alama na uongozi ni kuacha alama. Lakini kama haitoshi, pia tunatumia fursa hii kufanya utalii wa ndani ili kuweza kuwashawishi wananchi ambao ni mashabiki zetu kuhakikisha kwamba wanafanya utalii wa ndani ili kuweza kulipatia taifa pato kama ambavyo inatarajia.
Ikiwa havina watu. Abiria tulioko first na second.
Akina Sekaiwanga, akina Mwakaiwanga, inabidi msome historia ya nchi yenu mjue. Yaani wasanii wazima mjue hapo unasalimianaje. Hapa ni Makambako, Iringa, Kamwene. Tukifika Mbeya ukonile tena nataka fijo kitu tukuboneke.